Mmoja katika watu wa adabu anasema mapenzi ndiyo maisha, na mtu yoyote akikosea kwenye kupenda kayakosea maisha yake. Vijana ni wahamasishe kwenye hilo kwanza. Ukisikia unaishi, basi mapenzi ndiyo maisha. Ili uweze kuenjoy na kurelax katika maisha, basi kitu cha kwanza patia katika kupenda. Unayempenda awe ndio kama mnavyoona sisi tunavyompenda Mtume Muhammad. Na ukipenda kikweli, ile impact ya mapenzi unaiona hata katika mapenzi ya kidini. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, moja ya masiku Mtume alipokuwa anaumwa alikwenda kumtambua hali. Alipofika kumuona Mtume namna anavolalama, ghafla naye alijikuta kapatwa maradhi, karudi nyumbani hoi hoi. Kwa nini? Kuumwa kwa mpenzi wake. Lakini haikuchukua siku, Mtume kapata nafuu, akapata taarifa kuja kumuona Abubakar. Abubakar alipomuona Mtume kanyanyuka mzima, naye kapona, akasema maneno, maridhal habibu fazurtuhu famaritu faatal habibu yazuruni fabaritu. Alipata kuumwa kipenzi wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kumtambua hali. Nilipomuona ghafla nikapigwa na maradhi, nikarudi mgonjwa. Lakini faatal habibu yazuruni fabaritu, baadaye akaja kipenzi wangu kuja kuniona aliposikia ninaumwa, nilipomuona ghafla nami nikapona.
Sallu ala rasulillah.
Hayo ni mapenzi. Al-Kamil, kitabu hiki kinaitwa Al-Kamil, katika juzuu ya kwanza ukisoma cha Al-Imamu Al-Mubarrid, katika mabingwa wa balagha duniani. Al-Imamu Al-Mubarrid katika kitabu chake Al-Kamil alipata kusema pale, waman lam yadhuq ladhata al-hawa saa fahuwa waman fil falati sawa. Na mtu yoyote ambaye hajapata kuona utamu wa kupenda japo kidogo, yeye na viumbe wa porini hana tofauti. Yani yeye na mnyama ni sawa. Kama hujui kupenda, we wapenda nini? Mtu atakuwa bwana, mimi napenda mpira. Katika vitu vyote mimi bwana, ukiniwekea mpira mashallah. Mjera mimi bwana unitanii bwana, mimi mapenzi yangu yote hapo kwenye kula. Fanyeni, lakini tukifika pale mwisho pale, ndiyo aliyosema Ahmad Shauqi, walinnasi fima yashiquna madhahibu. Watu katika hivi wanavyovipenda wapo katika madhehebu kama kwenye fiqhi, huyu Hanbali, huyu Maliki, basi na kwenye mapenzi hivyo hivyo. Wewe wapenda nini? Karibu baba katika uwanja wa mapenzi, katika uwanja wa mapenzi ya kweli, sio ya kuiba. Na hii ndiyo dunia. Ukiishi duniani kama unaishi akhera, wewe hujui maisha ni nini. Wataalamu wa adabu wanasema, waman aasha fi ghairi hinihi mata kaiban, mtu akiishi zama si zake atakufa kifo kibaya. Kule kwetu tunasema atakufa kibudu. Ukiishi zama si zako, hii ni karne ya 21, unataka kuishi maisha ya karne ya 7. TV haramu, simu haramu. Wewe bwana, wewe uko wapi? Dunia ipi unaishi wewe? Adunia fi wadin wa anta fi wadin ukhra, dunia ipo kwingine na wewe upo kwingine. Lazima uishi katika zama zako. Zama hizi za alamul ulama, globalization world, ulimwengu wa utandawazi, tupo katika karne ya science na technology, ambayo hii tukija kwenye balagha ni kinaya tunani maarifa. Tupo katika ulimwengu wa elimu. Sasa zile teknolojia za kielimu lazima tuendane nazo. Ishi katika zama zako, na ndiyo Qur'ani inavyosema, wala tansa nasibaka minad dunia. Tafuta pepo, swali sana, funga sana, toa sana sadaka, lakini usisahau nafasi yako katika dunia. Lazima uhakikishe unatengeneza life yako katika dunia. Sasa wewe uweshe unaswalisha tu tasbihi muda wote, hata kitandani kwa mkeo na mtasbihi wako. Shehe gani we? Saa 4 usiku upo na mkeo una mpande wa jinzi. Vipi baba? Kwani bukta line hujaziona?
Hivyo unavyokwenda ndo utastukia mkeo naye kapanda na msketi wa jinsi. Alafu watu wanalalamika, oh, siku hizi wa China kila kitu Mchina, mpaka injini za Kichina, injini hazichelewi kunoki. Lazima zitanoki injini mabwana. Mnanielewa? Lakini lazima injini zinoki kwa sababu hakuna mipango. Kule kunakotakiwa watu wajistiri, watu wanakaa wazi. Panapotakiwa watu wawe wazi, ndio wanajistiri. Maisha yanakuwaje? Rasan ala aqibi, kichwa chini miguu juu. Nimpongeze baba wa bi harusi na bi harusi mwenyewe. Mara nyingi hupenda kusema ukiwa na binti nyumbani ni sawasawa uza nyanya, ghafla zinageuka masaro, zikitoka kuwa masaro zimeoza. Sasa ukipata mfadhili, kusema kwa kweli, tukisema taratibu, huyo ndio bosi, pamoja na kuwa sisi tunamstiri naye, lakini huyo akija kuoa kwako ndio bosi, lazima aheshimike na kumwombea sana dua, waishi vizuri yeye na mkewe, ndoa yenye baraka na neema. Leo sitaki niseme sana kwa sababu nilishaomba radhi. Tuna msiba kidogo, yule ndugu yangu Sheikh Muhammad anayetuendesha amefiwa na mwanawe, mtoto wa mkewe, kwa maana mtoto wa shemeji yake. Kule tunakwenda kuzika Nyegezi mida hii ya alasiri, na sikujua kama huku tumealikwa. Mimi nimejua tunakuja kwa ajili ya swala la Ijumaa tu, haya sikuambiwa. Wamenipiga chenga kidogo hawa. Ningetia udhuru kabla ya kuja, nisingekuja kwa sababu nisingewafurahisha kuja na kuchomoka. Nianze na mwanangu Maalim Saidi Jaka. Ukisikia ukienda mahala kwenda kufundisha ndio hivyo baba. Ukisikia mtu anakwenda mahala anakwenda kufundisha ndio hivyo. Uislamu unataka mtu anapofanya vizuri umpongeze. Lazima ujue position yako. Tokea tulipotoka kwa maulidi anasoma na sauti mbili tu, bayati na sika. Hizi mbwembwe nyingine zote mnatuharibia maulidi.
Salu ala rasulillah.
Maulidi anasoma na sauti mbili tu, bayati na sika. Sio unataka kutafuta Hijazi na Hawandi, shekhe kaimbe kwenye kasida. Kila kitu kina misingi yake. Ndio maana kule kwenye siasa wanasema kuna protocol. Na maulidi yana ladha zake, huwa yanapita katika mafasili dami. Yaani akipitwa katika njia yake lazima unaisikia kwenye mishipa ya damu. Yaani hata kama anakuwepo Answari nasema hii bidaa, lakini kusema kweli hii tamu. Lazima aseme. Sio na watania hakika. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akamwekea vitu viwili. Wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn. Allah anasema kila kitu tumekiumba katika sura mbili. Ukisikia jua kuna mwezi. Ukisikia juu kuna nini? Kuna chini. Ukisikia kusini kuna nani? Ukisikia mashariki kuna nani? Ukisikia mwanamume, ukisikia binadamu, jini. Ukisikia mnyama, ndege. Ukisikia kuna mbele pia kuna nini? Kila kitu kipo hivyo. Sasa Mungu akamwekea, ndio maana falsafa ile inna hadainahu sabila. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kizuri anakijua. Nyote mliokuwa hapa mna simu, hakuna hata mtu mmoja simu yake inaita mlio wa punda. Hamna hapa, wala mlio wa kunguru. Haupendezi. Mpaka sauti ya mtoto ipo analia mtoto mdogo, lakini mtu hakuna aliweka sauti ya punda, hainogi. Kwa sababu mnajua sauti nzuri kwenye simu, au simu inaita punda hapa nani, watu wote watashtuka. Labda mtu huyu ana matatizo, kama jamaa mmoja kwenye simu yake kaweka mlio wa ushuzi. Sasa hili tatizo. Hili tatizo. Kwa hiyo nikupongeze Maalim Saidi, toka jana na kuona baba unafanya kazi ile ambayo walifanya wazee wetu. Mungu akubariki wewe na familia yako na madrasa zako zote unazoungana nazo. Lakini pia nikuombe pia uzidi kuwaasa, kwa sababu bahati nzuri maadili yako na maisha yako nayajua. Kuwaasa kwenye maadili kama watu wa madrasa, maadili vile unavyokwenda wewe katika majambo, watu wanakuona as a teacher, watu wanakuona yule kweli mwalimu wa madrasa anastahili kupewa watoto akakaa nao, basi pia unawaelekeza. Yani inatakiwa tuwe tofauti. Yani tukiona tunajua yule mcheza mpira, yule mwana madrasa, yule mkaa getini uwanjani watu wasiingie bure. Kuna watu ukimwona unajua hili bouncer la getini hili, watu waingie bure. Ukimwona tu pati tabu.
Lakini kuna mtu ukimwona anatokea juu, yule mwalimu wa madrasa, yule mtu wa dini. Kwa vijana na madrasa mnatakiwa mumuige Maalim Saidi. Wallahi nawaambia kutoka ndani ya nafsi, katika vijana ambao nawapenda na Mungu amemjalia wasiojua, huyu ni katika mastaa wa Dar es Salaam. Unapozungumzia katika masala angham makamati, huyu ni katika mastaa. Mimi nawaambiaga watu, mimi sio jambo langu hilo, lakini nawaambiaga kutaga siwezi, lakini kiviza nalijua. Kutaga yai sijui, lakini kiviza najua hili limeviza. Nimeimba kidogo, lakini Mungu hakunijalia kuwa fani yangu, nimeishia njiani. Miaka iliwaambia mtu mmoja mwaka 78 mimi nimesoma tajwidi pale Bagamoyo. Mwaka 78 pale Bagamoyo, shughuli kubwa, nimesoma tajwidi mimi pale. Nikiwa mdogo dogo, lakini sio mdogo sana. Pale nimesoma. Lakini Mungu hakutaka niwe huko, nimeshindwa. Sasa usilazimishe. Unarudi unatafuta nafasi ambayo kidogo hii naiweza, unakaa.